Naam, ni Wednesday Night Live, muda tulivu kabisa kwako wewe mtazamaji wa Azam TV, ukiwa tayari kusikia au kupitia yale ambayo yapo wiki hii katika kipindi hiki kwa upande wa michezo. Nafahamu kwamba hapa tunazungumzia matukio yaliyopita, yajayo au ambayo yapo kwa wakati huo. Na tukio kubwa ni siku ya Ijumaa, ukumbi wa Mlimani City, ambapo mabondia kadhaa wa Tanzania watapanda ulingoni kwenda kuonyesha kile ambacho wanacho. Selemani Kidunda atakuwa ulingoni, Mfaume Mfaume atakuwa ulingoni, Fadhil Majia atakuwa ulingoni. Na mimi kwa leo hii basi nimeona nikupe wewe vile ambavyo hujavipata kwa leta studio Selemani Kidunda pamoja na Fadhil Majia. Kwanza kabisa karibuni jamani.
Asante.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Sawa safi.
Najua mnafahamu kwamba nimewaleta kwa nini humu ndani.
Tunajua.
Fadhili mara ya pili, maana sasa Fadhili mimi nitadili naye.
Ni kweli.
Kwamba nitadili na wewe mpaka nihakikishe kwamba wanaelewa kile ambacho wewe unakifanya nje ya Tanzania.
Ni kweli kabisa.
Na kwa Sele nimemrudisha hapa kwa sababu Sele bwana alikuwa apigane hapa, ngumi yake ikaleta mzozo mkubwa sana hapa katikati.
Tafadhali.
Sasa lazima kwanza watu wajue kama mko fiti kabla ya game yenu.
Yeah.
Kweli kabisa.
Ya, karibuni kwanza.
Nashukuru sana.
Bwana asante sana.
Nianze na wewe Selemani Kidunda. Tunafahamu uwezo wako, tunafahamu nidhamu yako kutokana na taasisi ambayo unaitumikia, lakini pia tunafahamu kwamba hauna kazi ndogo.
Kweli kabisa.
Naam. Sasa tuanzie kwa hapa kwa sababu watu walikumisi Kidunda huyu bwana. Mbona yule Mukala hatukumuona Kidunda bwana? Vipi Kidunda? Alikimbia, imekuwaje?
Mimi kwanza cha kwanza napenda sana kushukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile napenda kuwashukuru walezi wangu, mkuu wa majeshi na chief of staff. Kwa wao ndo changamoto kubwa wananipa mimi mpaka sasa hivi niko hivi. Na wao ndo wananifuatilia mimi Kidunda nafanya kitu gani, Kidunda nafanya kitu gani. Kwa hiyo afya ya binadamu huwa ina, yani kwamba muda wote inaweza ikachange. Kwa hiyo kitu kilichotokea nyuma sasa hivi kiwezi kutokea, kwa sababu nimewekewa madokta kabisa maalum wanafuatilizia hali yangu inaendelea vipi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi nawaambia tu tarehe 30 waje kuangalia udambwi udambwi.
Chifu kutoka Songea na mwaga ya kwake.
Kama kawaida ya kofia itakuwepo.
Itakuwepo.
Watu wameimisi ile kofia itakuwepo.
Kofia nyingine zina vitisho, Eti Majia, kuna kofia zina vitisho, manyoya manyoya yale.
Sana. Mpaka unajua kofia imetokaje? Unaona Kidunda tu analinginia na kofia yake, ni unajua kazi ipo.
Kile kofia hatari kile.
Ile putulu ya Katompa ile paka mwili mzima ile ikakata ile.
Bwana.
Nakwambia kile kikofia kwanza hatari, kile kikofia kwanza Songea kule nikifika, jamani chifu kaingia. Kwa hiyo kile kikofia nilipewa kikofia cha uchifu, unajua uchifu ukipewa uchifu wewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo naamini hata Songea watu wanataka wamuone chifu wao wanafanya vipi. Na mimi kwa maisha kwamba ni chifu wao, na mimi ndaingia na kikofia changu cha uchifu kile.
Hivi unajisikiaje Kidunda? Kwa sababu mtu wa kwanza aliyepewa hadhi hiyo katika michezo alikuwa ni King Kibadeni Mputa.
Kweli.
Alipewa hadhi ya uchifu. Toka wakati ule wa Kibadeni umekuja wewe Kidunda kupewa. Wewe unajisikiaje hadhi hiyo?
Mimi kwanza cha kwanza nilifurahia. Unajua mimi kabisa original mimi ni Mzaramo.
Okay.
Babangu mimi ni Mzaramo kabisa, mamangu mimi ni Mngoni.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nilizaliwa Songea pale Ruvuma. Kwa hiyo mimi baada kama miaka 25 20 ngapi nilikuwa sijawahi kufika na nilisongea, kwa sababu mimi mzee wangu alikuwa anafanya kazi kule TANESCO, baada ya kustaafu akarudi Dar es Salaam, kwa hiyo familia yote ikarudi huku. Kwa hiyo ile siku naenda najua kwamba sehemu ambazo kitovu changu kimezikiwa kule, kule ndo nilipozaliwa. Kwa hiyo hata wao walivyonipokea wakasema, huyu mzaliwa huku, huyu mwanetu mgeu chifu. Ndio kama vile ukakuta mzee nimepiga kitambaa chekundu chifu, watu nikapewa uchifu. Nikashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nikasema hawa nitawaonyesha kitu ambacho watafurahia. Ndo kama vile Katompa mbwembwe zote Mkongo hivi, na hao Wakongo mimi nitawapiga mpaka waniimbe katika masebene yao. Pepe, Papa Kidunda.
Wakusifie sasa.
Nakwambia sasa hivi wataniita Papa Kidunda.
Kabla sijarudi kwa Fadhili, Katompa ucheza naye mara mbili. Maandalizi najua ilikuwa ni tofauti, lakini utofauti mkubwa ambao ulikuwa kwako wewe kimaandalizi na ulingoni, game ya kwanza na game ya pili, ulikuwa ni nini?
Sana sana. Unajua game ya kwanza nilivyocheza kuna vitu nilikuwa navifanya nikaona kwamba sio sahihi vya kumtoesheza kumpa dozi.
Kwa hiyo tulikaa ile game, nilikaa na makocha wangu tukae discuss, tukaangalia tukaona bwana ulikuwa unakosea kuna vitu. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa hiyo sasa game ya pili nilitengeneza kwamba kumpiga KO kwa sababu nishajua na yeye kwamba mitego yake aliyoniwekea nilikuwa nishajua, nikajua kabisa Katompa anataka yani kwamba ndio kama mnapishana, yeye kwa anataka pale unaposhuka yeye ndo anapanda. Kwa hiyo sasa na mimi yeye tukawa tunaviziana. Mimi sishuki na yeye maki yeye akawa anashuka. Sasa kwa hiyo kile kitu kuona huyu mbona yuko hivi, akawa na force. Sasa kitendo cha kuforce ndio maana utakuta ile raundi ya pili KO, yani ile ndio ilikuwa KO, sema ndio kengele ikaja ikagonga kwamba ukiangalia raundi ya pili nilipiga ngumi, nilipiga left hook moja hatari sana matata.
Yeah. Yeah.
Akaenda mpaka chini. Sema Katompa yuko vizuri.
Chuma kile.
Lakini kama ingopo Mtanzania hapa tungemvua viatu pale pale.
Yaani yule yuko full package.
Wewe
Yuko vizuri.
Katompa.
uliangalia vizuri ile ngumi. Na unavyomfahamu Kidunda ile package ilikuwaje?
Yuko full package. Alikuwa full package Katompa. Kwa sababu kwanza ana kichwa cha ngumi. Mtu anapigwa ngumi 6-3 mpaka anaenda chini, lakini anarudi anarecover muda huo huo. Sio mtu mzuri.
Yeah.
Yaani yuko vizuri sana.
Ile tungopo mbongo.
Yaani yuko full package kuanzia miguu, mikono, kila kitu, yani yuko vizuri sana sana.
Kwa hiyo anatembea na anakata ulingo.
Wewe angalia zile round ambazo zilikuwa zinaendelea mpaka sisi tumekaa pembeni tunampigia kelele huyu. Yaani akipiga moja mbili anamkamata au anamzunguka. Kwa sababu tulishaona kabisa kashabadilika na.
Yeah. Shughuli ilikuwa nzito.
Shughuli ilikuwa mzito, sio ndogo.
Na nije kwako wewe Fadhili. Na wewe umeshachukua mataji kadhaa. Asia, nikizungumzia Thailand huko wapi, Uingereza ushaweza kubeba na umeshawapiga watu katika ardhi ya kwao. Urusi umeweza kuperform vizuri zaidi, sehemu ambayo mabondia wa Tanzania wakienda.
Au malizagi.
Nadhani sijui ni Kalama jina yule alifika raundi ya 10 kule.
Kalama ndo alishindaga nchi moja vile.
Alishinda kule.
Huko huko Russia ise.
Peke yake. Wengine wote wanadondokea matumbo.
Kalama peke yake. Yeah. Na akaambia aende akatetee ubingwa wake, akakataa. Kwa sababu anajua ni kitu kinachofuata ni nini.
Wewe umepigana kwa mara ya mwisho na baada ya kukosa kwa muda mrefu tulikuona katika ukumbi wa The Dome pale ukipasha misuli, na moja kati ya waandaaji wa game zile na wale promoters kutoka Marekani walikuwa wanakushangaa, wanasema mbona tukiangalia huyu jamaa hana mapambano mengi hapa nchini Tanzania, kwa nini anacheza nje ya Tanzania?
Yeah. Ni kweli.
Nini ambacho kimekuwa kikwazo kwako wewe kupata mapambano hapa?
Da, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na pili sasa hivi naweza kusema naishukuru Azam Media kwa kuweza kutupromo yani, au kutupa nafasi nyingine, kwa sababu mimi napozungumza kipindi mimi nacheza boxing ilikopo Azam bado hawajaingia kwenye boxing. Mara nyingi tulikuwa tunaonyeshwa tu katika tamasha la michezo Jumapili hadi Jumapili, yani ina maana katika vituo vingine vya habari tofauti na Azam. Lakini sasa hivi Azam wamekuja moja kwa moja. Mimi naamini kabisa watakuja kujua ni kitu gani ambacho mimi niko nashindwa kupata mechi Tanzania, kwa sababu mi ni Mtanzania na nimecheza mapambano mengi Tanzania na nimewapiga Tanzania. Mimi naamini kabisa Tanzania hamna bondia ambao alinisumbua. Kuna bondia mmoja tu ndio huyo ambaye katika maisha yangu nilikuwa namfikiria, alikuwa ni Mbwana Matumla, lakini sikuwahi kucheza naye. Badala kumpiga blaza yangu Francis Miausho, ndoto zangu nikasema sasa nitakuja kukutana na Mbwana Matumla, lakini bahati nzuri sijawahi kukutana naye mpaka wao wameacha ngumi.
Na ngumi hii naikumbuka ya Chichi ilikuwa ni dabi ya hatari sana.
Yaani ilikuwa hatari.
Mlipigana sana ile ngumi.
Yaani ile ilikuwa hatari.
Hivi baada ya ile ngumi vipi mwanangu, ulikunywa supu au kati yenu nani alikunywa supu pale na akatafuna nyama?
Bwana. Mimi nilikunywa supu kwa sababu mimi nilikuwa namchezea ujanja sana blaza. Kwa sababu blaza alikopo ukisimama naye huwezi kumaliza. Blaza alikopo na ngumi na left huko afu ana pakati right. Hiyo pakati right akikusogeza akikupiga pakati right utoboi. Na mabondia wengi hawajamaliza kwa Francis Miausho kwa ngumi hiyo. Kwa hiyo mimi kwa wakati na treni nilikuwa na treni hizo ngumi. Ngumi mbili tu, left huku na pakati right. Kwa hiyo nikiingia kwenye left huku akipiga ola. Akipiga pakati ola. Mimi napiga 1 2 3 naondoka. Kwa hiyo pale akaona kabisa kufikia raundi ya kwanza mpaka ya pili ya tatu akaona tayari game ishakuwa ngumu kwake.
Kanitoa kwenye mchezo. Na nini kilikupa nguvu? Kwa sababu wakati ule kabla ya hujaanza kucheza na Francis kulikuwa kuna dabi ya Anton Matias na Francis.
Yeah. Mimi kilichonipa nguvu kucheza na Francis, mimi sikutaka kucheza na Francis kwa sababu Francis nilimchukulia kama kakaangu, kwa sababu nilikuwa naishi naye sana mazingira ya Mwananyamala kule vijana, na nilikuwa na train naye sehemu moja.
Wakati naenda kucheza na Malinga South Africa 2009, yeye ndo alikuwa sparring partner wangu. Lakini unajua tu mambo ya kibinadamu, siku moja nimekutana na Friends Corner, basi kanitangazia ubanda akakunipiga. Nikamwambia brother, sio kweli, wewe mwana michezo afu wewe kakaangu. Vitu kama hivyo bora upande ulingoni pale utangaze. Akapanda ulingoni, akasema anahitaji mimi sasa. Na kipindi hicho mimi nimetoka kumpiga bingwa Thailand. Alafu tena nikatoka Indonesia nikampiga bingwa, nikaenda kucheza na bingwa mmoja anaitwa Marlon Tapales Philippines.
Yeah.
Nikamaliza naye round 12. Sasa hivi namba 5 ya dunia Marlon Tapales.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mzee Ubaya pale ndo akasema wewe ndo bondia uliobakia kumpiga Francis Miausho. Kwa hiyo alivyokuja kunitangazia Ubaya akanikuta mimi niko kwenye fomu, niko kwenye moto.
Uko vizuri.
Na mimi nikapanda pale nikashika maiki, mwanzo akaeka kweli ile mechi.
Shughuli ikaenda.
Shughuli ikaenda.
Na Kidunda, tunaangalia sasa hivi ngumi jinsi zinavyokwenda. Majia amegusia hapa jinsi ambavyo Azam TV imetengeneza platform. Wewe ni mmoja kati ya mabondia ambao tumefahamiana muda mrefu kama alivyo Fadhil Majia. Katika eneo ambalo nilikufahamu vizuri ilikuwa ni baada ya matatizo aliyopata Emilian Patrick, na wewe ukaa katika kundi ambalo lilienda China katika ile diplomasia ya kimichezo ilianzishwa na marehemu Bernard Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje.
Sawa sawa sawa.
Na mlikaa kempu 2014 ile.
Kweli. Ilikupo 2013 ile.
12 kwa 13 eh?
13 mwishoni, baada ya kutoka China tukarudi hapa tukaenda Scotland katika kushiriki mashindano ya nili Jumuiya ya Madola.
Yeah. Jumuiya ya Madola. Sasa nichukulie kipande kile, nilikufahamu hapa, lakini nini ambacho kinaweza kuwa kina faida kwa mabondia wengine, kwa sababu wapo ambao wametoka amateur na wapo ambao hawajacheza amateur.
Scotland.
Nini kilikujenga au kilikubadili zaidi katika kempi ya China? Kempi ya miezi mingapi? Nini cha tofauti wenzetu walichokifanya?
Mimi nikiangalia sana kwamba kwa wenzetu, unajua wenzetu kwanza, kwa sababu kama sisi kule China tunaenda kama katika academy fulani, kwamba yani utakuta mabondia pale wanaofanya mazoezi ni watu wa shule shule ambao wanatoka huku wanakuja huku. Kwa hiyo kwamba nikaona kwamba da, kumbe zetu ukifanya hivi unaweza mkafanikiwa, lakini wale wote huko katika amateur. Kwa hiyo nikajua kabisa kumbe msingi wa ngumi unatakiwa uanze chini. Lakini vile vile mimi nikaja kujifunza baada ya kutoka amateur nikaja professional, nikaona kumbe tumechange, kumbe huku professional unatakiwa ufanye sana mazoezi.
Yeah.
Unaweza ukawa amateur ukawa ni mkali sana, lakini ukaja huku ukakuta ukali wako hamna, kwa sababu professional ni mchezo ambao unatakiwa uwe serious sana na mazoezi.
Yeah. Yeah.
Usiseme mtu katika amateur wewe bingwa afu ukaja huku unakopa utoboi. Sasa mimi nashukuru Mungu nilikaa na ndugu zangu kama Majia. Majia ni mdogo wangu, rafiki yangu, ni ndugu yangu, nipo pale na Mkuluma. Kwa hiyo baada ya kukaa na ndugu zangu nikagundua kitu kumbe, nikasema kumbe katika professional inatakiwa mazoezi uwe nao serious sana, sio kugusagusa. Hata kama ukiwa kutoka katika amateur ni bingwa, ukija huku hauwezi ukatoboa.
Yeah.
Lazima kwamba uwe busy na mazoezi. Iko ndo kitu kikubwa sana nimekuja kugundua. Kwa hiyo mimi hata nikikaga na ndugu zangu wale kina Changalawe, kina Kasimbundike ambao kwamba wanataka kutoka katika amateur wanakuja katika professional, nawaambia professional sio ya kuongelea mdomoni kwamba mimi nimempiga nani, nimempiga nani.
Yeah. Professional.
Professional, fanya mazoezi, kuwa busy na mazoezi. Usiseme kwamba mimi nakupiga hivi nakupiga hivi, hiyo hakuna. Kwa hiyo sasa mimi sasa hivi nishajifunza na mimi huku nakuwa moto sasa. Yaani utaambia hao tunafanya mazoezi hatari.
Wewe ulikuwa unatoa sparring lakini wakati ule kwa mabondia wa professional.
Yeah.
Kweli yani mimi ndio nilikuwa fundi wao mkubwa sana.
Mara nyingi sana alikuwa anatoa. Na alikuwa anasumbua sana.
Niko nawapiga.
Unajua alikuwa anasumbua kwa sababu gani? Alikuwa na speed ya amateur, lakini ana raundi zake.
Yeah.
Pro ngumu. Amateur ni raundi 3. Kwa hiyo lazima ucheze speed ya amateur. Lakini kwenye professional unaanza raundi 4, 6, 8, 10, 12. Hapo kuna ugumu sana. Kwa hiyo kama mimi leo nikikutana na bondia kutoka amateur, hata kama atakuwa mkali, nitavumilia raundi hizi 3 za mwanzoni hadi 4. Kuanzia hapo upepo lazima ataanza kukata. Hapo sasa na mimi napiga punch sasa kwenda mbele, sirudi nyuma. Kwa sababu najua kashachoka afu mimi naenda.
Okay.
Yaani professional ni ngumu.
Sasa tuje hapa wakati tunakuja kwenye hilo, kwa sababu nini faida sasa wewe ambao uliiona katika kile, kwa sababu mara nyingi tukiongea na wazoefu au mabondia wazoefu wanakuambia kwa sababu ya mazingira ya nchi yetu Ni bora uanzie kwenye msingi wa amateur alafu uje kwenye professional.
Kweli.
Lakini ile ziara iliwapa faida gani? Na unadhani kwamba inaweza ikatengeneza nini kama ikiwepo diplomasia namna hiyo?
Mimi ilinipa faida kubwa kwamba kule nilikuwa nakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Unajua kama vile ulisikiaga Kidunda kacheza sijui na bingwa gani wa China kule
Ulicheza na mdogo wake, ulienda kucheza na mdogo wake Marekani.
kwamba vile vitu ambavyo nilivyovifuata kule nilipata uzoefu wa kucheza, mara nimecheza na huyu, nimecheza na huyu, kwa hiyo vitu vikawa vinajengea. Kwa hiyo mimi hata akija mgeni na kupo kwangu haiko si kwamba nacheza na mtu fulani, naona kawaida tu. Kwa hiyo vile vinajenga. Hata mimi niko naomba sana nanili chama cha ngumi cha za amacha hiyo wapate muda sana watu wa kupigana na watu wageni wageni mara kwa mara ndio kujenga. Lakini najua sasa hivi nimeona amacha sasa hivi kama imedrop, sijui sasa hawa uongozi unaoingia wazidi kuamsha, kama kipindi kile mwenyewe unaonaga kipindi yupo Mcuba kwamba kila mtu katika uzito wake uko serious. Lakini sasa hivi iki mambo ya bondia wa amacha kuwa serious anakopo hakuna, kwa sababu anajua nifanye mazoezi nisifanye, kutoka pale nampiga. Si kipindi kile ukiangalia, unaangalia uzito wangu hapa yuko Joseph Martin huyu. Sitaki aondoke.
Hey, kulikuwa kuna waka.
Ile jiwe lile.
Kwa kipindi kile ukiangalia mpaka yule Mcuba alikuwa anachanganyikiwa. Sasa hapa Kidunda na Ujose tumpeleke nani tumwache nani? Kwamba yani kwamba vile ukiangalia sasa ndo ile ndo inatakiwa ije sasa hivi. Na mwenyewe kila siku huwa nawaambia
Machichi ndio eleweki kabisa. Umeweka hapa yupo, ukiweka hapa yupo.
Machichi Ndido kwake ukutanaye hapo mnapigana hapo, kutoka hapo mnanuniana kwanza. Kwa hiyo sasa hivi hivyo sio kama hapo yale mambo.
Bwana Machichi aliomba ngumi na swanga, uzito tofauti, lakini anaenda kupiga naye sparring.
Yaani mkikutana mnapigana, mtoka hapo kwanza muongei kwanza, ile siku inakatika siku nzima muongei. Mnakuja kuongea kesho kati lakini mnamuongei.
Asira imeshuka kidogo.
Kipindi kile huyu na Joseph Martin ilikuwa hatari kwa sababu pale lazima ajue kabisa mmoja ampandishe kilo, mmoja abaki.
Ziko tulikuwa tunamchanganya sana yule kocha.
Kwenye kilo 69 yani kwa kikutana unajua hii finali.
Sasa hivi hakuna.
Yaani ni hatari.
Ukiangalia kipindi kile na Samafuru, Petro Mtagwa, yani kwamba vitu ambao kwamba ukiwaika wale watu kwamba Karim Matumla, Hashim Simon,
Sasa hivi
Yeah.
yani sasa hivi hamna. Ndio maana utakuta amacha mimi nazungumzia imedrop kidogo.
sana
Yani inakuja kipindi kuchagua timu tuna bwana mtu unampeleka huku kocha hajiamini.
ujiamini, unajua kabisa sasa hivi hapa mna kitu.
Kwa hiyo
Lakini kipindi kile unachagua kuanzia fly, bantam, sijui fedha, sijui unajua kabisa ni kila mtu wa moto na kila mtu anataka nafasi.
unachanganyikiwa kocha, unachanganyikiwa.
Na hata audience ilikuwa ni kubwa, naenda kuangalia zile ngumi pale.
Lakini sasa hivi yani kwamba inabidi chama cha ngumi chama cha yani itoe yani ifanye sana kwamba nanili watu wazidi, kwa sababu hauwezi ukaja professional, lazima utoke kule. Tumegege kama sisi tumekuja sasa hata mtu ukicheza unaonyeshwa kwamba vitu tofauti, lakini sasa huku msingi wakianza vibaya basi tutakopo sisi tutapoendea sisi sasa hivi mwisho mwisho natakiwa ije chipukizi ingie damu moto imewaka.
Majia, training ni kitu kingine. Ulingoni ni kitu kingine.
Kabisa.
Moja mambo ambayo nimeambiwa kuhusu wewe, mapromoter alikuwa anasema kwamba ulikuwa unapandisha sana mzigo,
Sio kweli. Sio kweli.
kwamba wanakukosa au ni nini hapo? Ukweli uko wapi?
Yaani naweza kusema hizi naweza kuwa labda ni fitina au chuki tu basi kama binadamu. Unajua kila binadamu bwana Mwenyezi Mungu ana kalama zake ambazo amemuumbia yani. Kuna mwingine ana nyota ya kupendwa na kusaidiwa au kupewa vitu, na kuna wengine vile vile nyota ya kuoneka tu mara moja afu mwisho wa siku anaishia. Mimi Tanzania hapa sija kucheza game yoyote yani kwa hela nyingi zaidi ambayo nilicheza na kakaangu Francis Miaushi kwa kipindi kile 2015, sio leo. Umeona? Lakini hivi leo hii nimeshacheza game nyingi sana bure. Na hivi hivi unavyoniona yani. Kwa hiyo inafikia kipindi sometimes mtu anasema bwana Majia anataka hela nyingi, sio anataka nini, sio kweli, hajanifuata. Ukinifuata tukikubaliana hata bure naweza kucheza. Nafsi yangu ikikubali bwana mimi nacheza, nacheza.
Kwa nini sasa mabondia wanakwepana? Hii nafikiri kabla tujaanza kuongea la msingi hili ambalo lipo.
Yeah.
Sababu nishaona kwa macho. Bondia anasema mimi namtaka fulani. Alafu yule fulani sasa anasema poa. Akija huyu bondia anasema mimi bwana nataka hela, ongeza tena milioni 5.
Yaani mara nyingi mabondia ujue huwa akatai mechi, kwa hivyo ukaambia bwana cheza na fulani, atakwambia mimi nacheza naye.
Yaani kunakuwa kuna kikwazo.
Akwambia mimi nacheza naye. Lakini hatua ya mwisho Bondia atataja hela nyingi kiasi kwamba ajua promoter hawezi kumpa.
Vitoa.
Kwa hiyo anajua kabisa hii mechi lazima itakopo, haipo, lakini anaweza kukaa kana jinadi sana, mimi namtaka Majia nini? Haya bwana Majia, si nakupa mtu fulani sawa. Hatua ya mwisho wanakimbia, wanataja hela nyingi, afu mwisho wa siku wanazunguka wanasema Majia anataka hela nyingi kuliko mimi.
Lakini mimi kiufupi kipindi natoka amateur na kuja huku nilikutana na hivyo vitu.
Yaani
Mimi kipindi natoka amateur na kuja professional nilikuja nikawa natangazia watu na wataka, wakawa wananiambia Kidunda hana rekodi yoyote, hatumtaki Kidunda, lakini katika nafsi yake mwenyewe anajua umoto huu nikiingia hapa. Kwa hiyo sometime nikagundua kwamba watu kumbe hawa ndo walivyo, kwamba mtu anaangalia mimi na nyota moja na nusu yangu je kupigana na Kidunda na chochote. Unakimbia kimbia. Kwamba hiyo sasa hivi kwa mabondia wengi sana inatokea. Mimi ila sema mimi nawaambia tu waweke mzigo, hata kama una nyota waweke mzigo ambao nitakubaliana nao mimi nakupiga tu, kwa sababu historia yangu mimi Bongo hakuna alomaliza na mimi hapa, nawapiga wale.
Ucheze.
Yaani unajua zile formula yangu kama nacheza draft, ukisubiri tu nakupiga tu saa.
Hivi nakumbuka ngumi yake na Boniface Maganga.
Yakobo Maganga.
Jacob Maganga yule. Ilikuwaje?
Kwanza unajua bwana jamaa alinipiga mkwala kwanza ile siku ya kupima. Kaambia wewe hujanijua mimi wewe, ngojea tu utaona. Basi da. Kaambia twende. Ila sema sasa nimegundua kitu kimoja. Unajua ndio maana pati mimi nasema kwamba katika amateur huku inafundisha vitu vingi sana. Yule jamaa nilipigana naye, mimi nilikuwa napiga ngumi nyingi sana. Nilikuwa napiga ngumi nyingi sana. Nikapiga ngumi, nikapiga ngumi, kila sana mpiga ngumi yeye ananifuata. Tunampiga ngumi yeye ananifuata. Nikaona ngoja basi nikuhesabie step za miguu. Sasa mwishoni sasa nikamtoa huku katika mikono, mimi nikawa nacheza na miguu. Yeye sasa anachanganyikiwa, mwenzake namsaidia namhesabia step, yeye ananikimbilia. Kichomkuta akawa anatambaa, afu mimi akachekesha zaidi, ananiambia na uhakika wa kuendelea. Sasa hata kusema uendelee, nikaona hii michezo sio ya kuuana bwana, hii kupigana. Sasa wewe hivyo hata kusimama huwezi. Unasema nataka kuendelea, sitakuwa mimi hapa. Alinifurahisha sana.
Mimi kuna kitu kimoja nataka niwafahamishe, yani wadau wa ngumi na wapenzi wa ngumi pamoja na mabondia wenzetu. Sawa bwana, wasikalili ngumi jinsi zilivyo. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanapigana kweli, unajua. Walikuwa wanapigana kweli, wanafanya mazoezi wanapigana. Lakini sasa hivi umekuwa ubabaishaji mwingi, yani mabondia kwenye Insta.
Hiyo usimalize hiyo point yako hapo Fadhil. Hili ndio la kurudi nalo hili. Niko na Fadhil Majia pamoja naye Selemani Kidunda. Bado hatujazungumzia maandalizi yao, lakini tumetokea kule katika msingi kuelekea pambano la tarehe la Ijumaa ambapo watakuwa ulingoni hawa mabondia kuonyeshana umwamba na mabondia kutoka Afrika Kusini, wa Kongo wanaoishi Afrika Kusini. Tuende kwenye break, tutarejea. Naam, kuna kucha. Yaani hata usipolala ufanye nini lakini kutakucha tu. Na muda wenyewe ndio huo. Nipo na Fadhil Majia pamoja naye Selemani Kidunda, baadhi ya mabondia wa Tanzania ambao watakuwepo katika pambano siku hiyo. Hii main card ikiwa ni Selemani Kidunda akicheza na bondia anaishi South Africa ambaye yeye anatokea Kongo. Fadhil Majia alikuwa anaongea kitu cha hasa mabondia, mapromota, watazamaji, kabla hatujaenda katika stori yetu kamili. Naam, Fadhili, nilikukata hapa.
Yeah.
Sasa tuendelee katika pointi yako ya msingi.
Sawa. Tunaendelea. Point yangu iko hivi. Yaani napenda kuambia wadau wa ngumi, wapenzi wa ngumi, pamoja na mapromota na mabondia wenzangu ambao wana train. Zamani watu walikuwa wanafanya mazoezi wanapigana kweli. Lakini sasa hivi wengi wamekuwa mabondia wa Instagram, FB, sijui nini. Hivi vitu hivi tuviangalie sana. Kwa sababu sasa hivi ngumi wanaangalia watoto wetu, wanaangalia mama zetu, wanaangalia dada zetu, wanaangalia baba zetu. Kwa hiyo Kwa hiyo
Azam imeleta balaa.
Sana vibaya mno.
Azam sasa walivyoingia sasa hivi, sisi tunashukuru sana kwa sababu watajulikana nani bora na nani asiyokuwa bora. Ili uwe bora unatakiwa ufanye mazoezi ya kutosha. Sio unamchukua bondia bwana huyu hajui ngumi nini, unaenda kutengeneza rekodi.
Tawile.
Kesho kaambia cheza na Majia, kaambia wewe Majia bwana nataka hela nyingi, ni vitu ambavyo havipo. Tufanye mazoezi kwa sababu mapromota wanakuja kwa wingi na watatuletea mabondia wazuri. Vinginevyo tutakuja kutia aibu Tanzania hapa hapa nchini kwetu.
Na katika swala hilo kuna tumeangalia mfululizo wa ngumi hapa.
Matokeo yakibadilishwa, yaani kuna kile ambacho kinatamkwa na judges, waamuzi wa mchezo, lakini wanaoangalia wapo ambao wanajua ngumi. Mimi naamini sana sisi huwa tunatangaza, lakini wapo ni professional wenyewe wa ngumi, wapo wanaojua kucount punch, wapo wanaojua kufanya hesabu kama kompyuta kuhusiana na ngumi zote, lakini kumekuwa na matokeo kubadilishwa, yaani ulingoni unaonekana kabisa huyu hajashinda, baada ya muda inakuja kuelezwa kwamba kweli aliyekosea ni yule
Bala
Kweli kabisa.
pale. Imekuwa ni mfululizo, na nimesikia kauli ya rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa akiongea na mwenzetu Omar Katanga kuhusiana na sheria kali ambazo za kuzifanya, na ugumu uko hapa, anasema wanawafungia wale ambao wametenda kosa, lakini matokeo yanabaki vile vile. Yaani kwamba kilichomfanya afungie ni kwamba amesababisha matokeo yasiyo halali, lakini matokeo yatabaki vile vile, huyu atafungiwa. Sasa kwanza tuanzie kwenye hapa, matokeo kwa nini yanakuwa si halali?
yani iko hivi na kwa mimi upeo wangu na ufahamu kwenye boxing. Boxing kuna referee, kuna majaji. Sawa? Yani tusiweke mapenzi sana kuliko utendaji wa kazi, kwa sababu boxing ni ngumu sana na mchezo mmoja mgumu sana. Kwa sababu mistake ndogo unaweza ukaparalyze, unaweza ukavunjika taya, unaweza yani ukapata matatizo yoyote yani. Lakini wote wanajitolea kwa sababu ni sehemu yao ya ajira. Kwa hiyo inachotakiwa marefali hata kama wanapokaa kujifundisha sheria za kuchezesha au kujaji, basi wawe watu ambao wamezipitia zile sheria na wanazijua. Bondia anavyocheza kuna kuhesabu kuscore point na kuna kuhesabu punch. Yaani unavyokuwa unacheza mtu akipigwa punch kichwa kikitingishika unajua kabisa ukapigwa punch. Ile inatakiwa na hesabu punch. Lakini leo mtu anaweka gadi hivi, anapiga kwenye gadi, mtu anahesabu punch. Hatua ya mwisho matokeo yake yanakuwa tofauti. Kwa sababu kelele za watu ni vitu viwili na yule mtu anaocheza. Kwa hiyo inatakiwa wawe makini sana marefali pamoja na majaji. Kwa sababu nishaona matokeo kama mara mbili anabadilishwa, anatoa suluhu, mara kashinda huyu anatoa suluhu, ni vitu ambavyo havipo.
Mimi niko nataka nichangie au kutoa ushauri kitu kimoja. Unajua marefali na majaji, unajua kuna kitu fulani cha upenzi. Huu upenzi ndo unatokea mpaka matatizo. Unajua sio mara moja kusikia hilo swala. Najua mpaka sasa hivi nimesikia kama mara mbili au mara tatu. Siwezi kuwataja tu au nani, utasikia mtu fulani sitaki anipandishe ulingoni. Mimi zamani nilikuwa sisikiagi. Yaani kiukweli nilikuwa sisikiagi kwamba simtaki refa
Okay. Yaani hamtaki refa fulani akae pale.
Yeah.
fulani, mimi sikuwa sisikiagi zamani. Sasa tuangalie haya mambo mpaka yanatokea kwamba bondia amtaki refa huyu.
Huyu hamtaki refa huyu na wala hataki awe jaji. Kuna nini hapa?
Hataki jaji. Mpaka inafikia kipindi tunasikia bwana jaji fulani nani refari kafungiwa hivi na hivi. Tuangalie haya matatizo wanaanzisha kina nani. Mimi naona majaji na marefa ndo wanasababisha chanzo kikubwa kutokana na hayo mambo. Utakuta haiwezi kukataa kwamba mimi bondia nisio na urafiki na jaji, umeona? Ila sema jaji anakuja kuonesha mapenzi kwa bondia fulani mpaka unajua kwamba da, usiku nije kupanda na huyu hatoniacha salama.
Imezidi.
Kwa hiyo kwamba inatakiwa bwana sisi majaji tu marefa tunaongea nao, lakini kwamba usionyeshe ule upenzi kwamba jaji unampenda bondia fulani kupitiliza. Iko ndo chanzo kikubwa ambacho kinacholeta mpaka utasikia ukafungiwa, mara sio baada ya hapo matokeo kesho anakuwa bwana yale matokeo yale yanakuja kubadilishwa kesho, kwamba haileti picha nzuri. Mara nyingi sana mtu inatakiwa ukishacheza umeshinda unatangazwa hapo hapo. Sio bwana eti umecheza kesho yake unasema matokeo yamebadilishwa umeshinda mtu fulani. Haionyeshi kwamba furaha kwa bondia, hata mashabiki wako hawataweza kufurahia kile kitendo. Kwa hapa tu inatakiwa ipitishwe semina labda kwa majaji na marefa kwamba waangalie kwamba nani, kwamba jaji au refa asionyeshe upenzi kwa bondia fulani, ambao kwamba upenzi mpaka unapitiza. Unajua kuna kitu bwana Nyembela, mpaka ukimwona mtu unajua sasa da, huyu anampenda huyu. Yaani kwamba mapenzi yamepitiliza sana.
Yeah. Yeah.
Kwamba mtu unampenda ndio unajua kwamba unampenda yeye, kwa sababu kumpenda mtu hawezi kumkataza yeye kwa sababu usimpende.
Hauchaguliwi, ni wewe mwenyewe.
Ila sema sasa yale mapenzi asionyeshe mpaka mtu fulani akajua. Mimi nishaona msimu mara tatu mara nne kwamba mtu ana bondia anambia huyu simtaki anipandishe ulingoni wala katika jimeza ujaji asikae. Iko kitu mimi sijawahi kuisikiaga toka kipindi hiko kaka zetu kina Rashidi Matumla anacheza, sijui kama alikopo hayo mambo. Sasa hivi imetokea hapo.
Hamnaga.
Kwa hiyo wakifanya hivyo itakuwa inaharibika ngumi, kwa sababu kuna sasa hivi leo kesho utasikia bwana mimi nacheza na mtu fulani, afu nikiangalia yule mtu kwamba yupo karibu na yule jaji, mimi nitakubali?
Kwa sababu utabagua.
Hauwezi.
Siwezi kukubali. Kwa hiyo tu upenzi usionekanike sana.
Mwanzoni tulivyo miaka ya karibuni huko nyuma mimi sikuona, lakini ilikuja kwamba ni kama teknolojia. Hata mpira wa miguu tulikuwa tunaona hizi timu zetu kubwa Simba, Yanga wakienda kucheza Egypt huko wapi, tunapigwa fix mpaka kwamba golikipa alienda kupigwa vibao kwa sababu wakati huo teknolojia ilikuwa hamna, kwamba askari wameingia wamempiga vibao sijui na nini. Lakini ilikuja story hapa nyingi katikati, na uzuri Majia umepigana nje, kwamba ukienda nje ukiweza kucheza mpaka raundi ya mwisho tunadhulumiwa. Kwa hiyo na sisi kwetu lazima tudhulumu.
Yaani hiyo mimi naweza kuipitisha 100% kwa sababu mimi kuna mechi moja nilienda kucheza Newcastle. Nilicheza na bondia namba 10 ya dunia. Nilimpiga, alianguka mara mbili, alihesabiwa. Raundi ya kwanza alihesabiwa, raundi ya sita alihesabiwa, raundi ya saba nilimkata hapa cutting kubwa. Tulikuwa tunacheza raundi 8 tu. Raundi ya 8 ile, yani bondia mpaka anataka kuacha, lakini wanamlazimisha. Endelea, endelea. Game inaisha. Game inaisha. Referee and judge. Yaani referee ndo jaji, yeye ndo mwenye maamuzi.
Kaamua yeye.
Yaani bondia kashika kamba hivi. Mimi nimeshika hivi ndo nataka kutangazwa. Yaani bondia kashika anatangazwa hivi, lakini sura kageukia kule, hayupo kabisa kwenye mchezo.
Ajua kabisa kwamba kapoteza.
Kwa hivi vitu mimi nishafanywa sana. Nishafanywa sana. Nampiga mtu vizuri tu. Ubingwa najua kabisa hapa mimi nashuka nimeshinda, nasubiria matokeo hatua ya mwisho. Referee ndo end judge.
Sasa Majia
Kwa hiyo hiyo inafanyika kwa bondia ambaye anatoka nje ya nchi.
Anatoka nje ya nchi, lakini kwenyewe kwenyewe matokeo lazima atatoka vizuri.
unajua
Kwa hiyo hilo mimi nalipendekeza hata Tanzania wakija wageni, bondia wetu yeye apambane, akimaliza sawa apewe ushindi, kwa
patia
Kidunda unakubaliana?
sababu hata sisi tunafanyiwa.
Mimi mwenyewe nalipitisha kutokana na vitu kama
Kweli.
Sisi tunafanyiwa, tushafanyiwa sana.
hivyo mara nyingi mabondia tunafanyiwa kwamba nanili unyumbani unakuwa unatubeba sana. Inakuwa inauma sana kwa mabondia wenyewe kwa wenyewe hapa ndani. Kwa hapa ndani wenyewe inauma sana. Lakini kwamba nanili, lakini sio mabondia ndo unaambiwa
Sasa mbona sasa bondia anapigwa kabisa? Yaani wewe Majia unapigwa, sisi tunakuona,
sio ndo unaambiwa
Yeah.
alafu tuambie umeshinda.
jebela inakuja kitu fulani, sio kwamba eti wewe bondia ndo unaambiwa nyumbani ndio unanili, basi wewe ukienda pale upigi ngumi ya nyumbani sikupo nyumbani, apewe tu wa nyumbani kama vipi.
Inategemea Patrick, ngumi ziko hivi. Sawa bwana. Mimi ni bingwa mtetezi. Anakuja mtu challenge. Yule challenge inatakiwa yeye afanye kazi kubwa sana kufocus ili anipige mimi.
Yeah.
Lakini sio mimi bingwa mtetezi ndo kwanza na focus kumpiga yeye. Game ikiisha hawezi kushinda. Kwa sababu
Lakini angalau umecheza vizuri kidogo.
bingwa tayari kwanza kashaambiwa bingwa mtetezi tayari analindwa. Kamisheni lazima imwangalie bondia wake. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo anapopatikana yani ile bingwa anakuja kuchallenge, inabidi challenge awe ana focus kila saa kumshambulia bondia ambayo ni bingwa mtetezi.
Kwa mfano wewe Kidunda, wewe hapo ulipigana hapa pambano la nyumbani. Nataka niende kwenye mifano ambayo ni hai kabisa. Wewe ukiwa umetoka kwenye amateur, umekuja ukataka kumstaafisha mtu, nakumbuka kaoneka, akasema arudi kwenye ngumi kabisa, lakini akaja bondia ambaye alisema anahamisha kambi ya jeshi. Sawa.
Anaitoa Lugalo anapeka gongo la mbuto.
Wewe ina maana ulikuwa ni challenger. Wewe ni challenger. Yule alikuwa na muda mrefu na rekodi nzuri.
Kweli.
Yeah.
Kweli. Mimi mara nyingi sana mabondia nilikutana nao wenzangu walikuwa na rekodi
Kamako sio? Po.
kamata bwana yule jamaa yule. Mimi wakati nampiga kaka yake yule Mbelwa yule, nilimpiga KO raundi ya 7. Akaniambia Kidunda wewe unapiga ndizi wale. Mimi nikamwambia hata wewe naweza nikakupiga vile vile. Akaambia ngojea basi Mwenyezi Mungu tukawekewa mechi. Kuwekewa mechi, jamaa alipata tabu. Nikamwambia sasa da nimekupiga wewe, yule kuna sema ndizi. Sasa wewe ndizi ndio imeoza kabisa. Na hajamaliza.
Hivyo kwenye ngumi yule kwa nini kila wakati ulikuwa unaonekana kabisa unaweza ukampiga ngumi ya kummaliza? Ulikuwa ukitaka baada ya kumpiga ngumi ya knockout unaanza kumpiga piga kwenye tumbo round na kuisha.
Hiyo niko na mwazibu kutokana na maneno yake, kwa sababu kamata iko anaongea sana. Hiyo niko kwa sababu hata mwenyewe nilimwambia kwamba nitakuadhibu.
Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kila saa niko nampiga namzunguka, anachanganyikiwa. Hivyo si yule Mkuria yule. Kwa sababu nilimpiga ngumi nyingi sana. Nilimpiga ngumi nyingi sana, mwishoni akaacha mwenyewe atikisa kichwa anakuambia hataki tena.
Ngumu. Ngumu sana.
Akanyosha.
Hataki tena. Nikamwambia njoo tuendelee, mimi nitakuona kupiga kwa sababu wewe ulikuwa unaongea unasema wale ndizi sio hivi na hivi. Nikamwambia sasa wewe ndizi imeoza.
Yeah.
Unajua katika ngumi lazima mpigane mkwala, nilikuwa nampiga mkwala mule mule, nikamwambia ndizi imeoza sasa. Kwa hiyo watu kama wale wanipa challenge mpaka leo nilipofikia hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu, goma linaenda tu hili.
Mmesema ujio wa mapromoter umekuwa mwingi na safari hii tunaona PAF wamekuja na wenyewe kuweka nguvu zao katika mchezo wa ngumi.
Sasa
Nguvu yao mnaionaje na nini ambacho mapromota kama hawa PAF ambao kwenye ngumi hii na wengine, kwa sababu naona ngumi imeondolewa. Tulizoea kwenda tena, kuna kipindi hapa ilishatoka mfumo tunaenda eneo moja la mji, lakini imehamishwa kwenye eneo lile kupelekwa Mlimani City sasa.
mpekwa sehemu nyingine.
Kweli kweli.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi kwanza nashukuru mapromota wanavyokuja. Yaani mimi hapa mimi kilio changu sana nicheze kwenye ardhi yangu, kwa sababu watu wengi wanajua kabisa mimi nacheza nje ya hapa, na nimeleta medali hapa. Nimeleta WBA Pan Africa miwili, nimechukua Nairobi, nimechukua South Africa, nimempiga bingwa Indonesia, nimempiga bingwa Uingereza, lakini bado sitambuliki. Kwa hiyo mapromota wanavyojitokeza na nikapata nafasi ya kushiriki, itakuwa ni jambo zuri sana. Ila nachosisitiza, mapromota wako wengi wanakuja, mabondia wafanye mazoezi, wasiongee tu mdomoni.
Kweli kabisa.
Ila miposti nini ile sijui nini, ngumi hazipo hivyo, ngumi hazitaki maneno. Treni kweli, afu utakuja kuonesha kazi pale.
Wanakuambia kwamba dunia imebadilika sasa hivi, ukijipromote inaitwa kujibrand. Yaani kwamba ukikaa kwenye social media watu wanakuona.
Unajibrand.
Kidunda alikuwa kwanza hataki kuvaa hata Nike. Kidunda alikuwa anapiga vitu vyake vya gwanda. Lakini Kidunda anapiga Nike, Kidunda anapiga swaga kwenye Instagram huko utamuona hata nimekuwa anacheza sebene.
Piga like. Ni kweli.
Kama kawaida unajua.
Analeta udambu hadi katika
Unajua bwana, mimi napenda kwanza kushukuru Azam. Unajua Azam mmeleta nanili mabadiliko makubwa sana katika ngumi. Unajua mpaka sasa hivi tunakaa sasa hivi tumekuwa yani vipenzi vya watoto, watoto wanapenda kweli yani. Yaani mimi kama mimi binafsi nasumbuliwa sana nikienda bwana mwanangu anakuulizia sana. Sijui hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nishaona kwamba Azam wameleta kitu tofauti kwamba sisi mabondia tujulikanike. Unajua watu walikopo hawamjui Fadhili kwamba Fadhili ni mtu gani.
Yeah.
Kwa sababu kwamba tunajua na sisi wenyewe kwamba Fadhili ni mtu mmoja hatari sana, lakini watu wengine hawajui. Mimi nasema kwa kupitia Azam leo watamjua Fadhili, watamuona mtu gani. Kwa sababu wengi sana wanasikia story Fadhili ni mtu hatari. Na kama mtu hatari hivi kama hivi mapromoter wanavyojitokeza wengi wengi, wenyewe wanasema kibaya kinajitembeza kinajiuza.
Kizuri cha jiuza.
Kwa hiyo mimi naona kwa chance aliyopata ndugu yangu, sasa watu wataiona wenyewe. Wataona kwamba Fadhili anafanya kitu gani. Na pale jimu yetu ya nyumbani pale uwanja wa Kivita, kwa sababu pale kuna makombola ya tupu, yani siku hiyo kutawaka moto.
yanalipuka tu, hadi hatari.
Yani mimi nasema kwamba waje kuangalia siku ya kupima uzito hiyo kesho wataona makombola yote pale.
Bwana, kwa nini wewe unahama Mbagala wewe?
Mimi na Mbagala kwa sababu. Mimi na Mbagala kwa sababu yaani upande wangu mimi.
Yaani ukiwa kuna ngumi uwaga unahama kabisa.
Yaani upande wangu mimi hamna kitu ambacho nakidharau mbele yangu.
Yeah.
Yaani mtu akisema bwana namtaka Majia, najua ukajipanga. Kwa hiyo mimi siwezi kuzembea. Nitaacha nyumba, nitakuja kufanya mazoezi. Nimehama Mbagala, niko huku kambi.
Unaacha nyumba, unaogopaje nyumba yako?
Siwezi kuiogopa, ila yani inategemea na muda wenyewe, kwa sababu mimi nakaa Chamazi.
Ndio.
Chamazi jimu iko Mburahati Biafra.
Oh.
Yaani muda unaotoka kule mpaka kufika nyumbani inakuwa ni muda mkubwa sana.
Nachoka.
Kwa hiyo nakosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo lazima nikitoka mazoezi nioge maji, nile, nilale.
Sasa hivi pati mwenyewe Kigamboni nimetoka.
Na umeondoka Kigamboni?
Niko Mburahati kwa hili swala sio dogo, swala kubwa.
Umerudi nyumbani?
Nimeacha nyumba kule. Nimeacha nyumba nimekuja Mburahati.
Eho.
Watu wakaona vipi? Nikamwambia jamani, hili swala kubwa, hili swala sio la kitoto, kwa sababu hiyo siku ya tarehe 30 watu wanataka kuangalia udambwi udambwi, ngumi ya sali. Kwa hiyo sasa nikae nyumbani na mimi ya kazi gani? Nimeacha nyumba nimekuja Mburahati. Saa 10 tupo na ndugu zangu mazoezi tunakimbia.
Mzonge Mraba akatoa dozi gani?
Sasa hivi na mtu anaitwa nanili Mazola. Naye yuko jeshini pale pale, niko naye sasa hivi ndo ananitrain kwa asilimia kubwa.
Ah, okay. Ndio.
Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia yeye anasema anachotaka anataka KO.
KO.
Kwa hiyo nikamwambia KO ipo.
Mpinzani wako umemsoma vipi mpaka hapa Kidunda?
Mpinzani wangu tushamkalia kikao. Tushamkalia kikao cha Wazaramo wote wamekaa kikao, kwa hiyo tushamsoma vizuri.
Uko naye, unaenda naye vizuri?
Yani yule akiingia, unajua mara nyingi sema ajavyo ndivyo nimpokeavyo. Kwa hiyo akiingia katika kopi yetu anaweza akatambaa. Kwa hiyo hiyo naambia tu mashabiki wangu kwamba wasiwe na wasi na mimi niko vizuri kiafya. Niko pale na kocha wangu Mazola ndo ambaye sasa hivi niko chini yake, niko na Hashim Simon kwa ambao tupo wote tupo ngome pale, goma linaendelea, kwa watu wakae tayari.
Yeah. Amezungumzia hilo swala. Umepigana South Africa muda mrefu, unafahamu mabondia wengi. Kuna wakati tulikaa na wewe ukanizungumzia kuhusu Mukala ambaye alikuwa apigane naye, unamfahamu, lakini wengi unawafahamu hapa.
Yeah. Namfahamu vizuri Mka. Yeah.
Chuma anachokutana nacho
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, boxing lazima uwe na nidhamu. Yaani bondia hata kama utamwona anarusha rusha haeleweki, lakini unatakiwa kwanza umwangalie, yeah, umwangalie ujue unamdhibiti vipi.
makota kota
Kwa hiyo naamini kabisa kaka Sele kashamwangalia na tushamwangalia, mimi nishampa mbinu zangu bwana blaza, huyu anapigika hivi.
Tawile nilizipokea baba.
Umeelewa? Huyu anapigika hivi.
Nilizipokea.
Kwa hiyo cha msingi hapa kufanya mazoezi. Ili ufanye vizuri zaidi ni mazoezi tu. Kwa sababu kuna ngumi inafikia kipindi unataka kufanya kitu, kama hujafanya mazoezi huwezi kufanya. Lakini akifanya mazoezi, mbona asali ile kwa vijiti atawalambisha?
Kweli.
Kwa sababu
Nikwambia ile pale ngumi ile ngumi ya kuna nili hivi ile.
inaitwa nini?
pakati hiyo.
Hiyo pakati
Ngumi ya asali hiyo.
Hiyo inaitwa longa pakati
ngoma inakwenda.
Ile mpata Gambelwa ile.
Kabisa. Ila pigwa pakati ya kidevu pa mbelo akaenda hivi.
Unaikumbukaga?
Ukajua kama kaleo akapewa lile bapa lile wenyewe tabapa lile.
Ile
Lakini wanapigana Jamali Kunoga na amezungumza sana na ameonekana kati ya mabondia amepata mapambano mengi hii miaka ya karibuni, na amekuwa ni bondia ambaye anapata platform Azam TV, kwamba amekufanyia kazi kweli kweli Jamali Kunoga.
Nyembela, mimi nataka nimuongelee mdogo wangu.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nataka nimuongelee mdogo wangu kwa sababu mimi ambaye niko naye. Yaani kuhusu kwa mabondia yetu hapa Tanzania, mimi sina shaka naye. Mimi siku hiyo yani kama ngupo mimi niko chini pale nikwambia nimekunja nne, nimeweka soda au nimekuweka maji na kunywa. Kwa sababu sioni shida, maji yuko vizuri po, yani idaa zote katimia.
Yeah.
Kwa hiyo bwana Nyembela, wewe ukimwangalia wewe weka maji kunywa tu. Piga nne, haina ile pale maji mara ya kaliki umetoa huku, umetoka huku. Kwa hiyo namwaminia yuko vizuri.
Umemsoma vizuri? Maana vijana wa vizazi kipya hao.
Jamali yani Jamali Kunoga asubuhi.
Maana jina Kunoga lile.
Yaani kwa mara ya kwanza jina Kunoga kwetu sisi, mimi ni Makonde wa Lindi. Kwetu sisi
Ndugu yake James Samuel wewe. Yule mmakua yule mmakua
mimi Makonde wa Lindi. Kunoga, kuna kunoga na kukalala. Yaani kunoga ni kitu kitamu, kukalala ni kitu kichungu. Kwa hiyo Jamali Kunoga mimi nitamuonja kama mchungu au mtamu.
Umeona umechokoza mambo hapa.
Kwa hiyo aje tu vizuri tu, kwa sababu Jamali Kunoga hii ndio fight yake ya kwanza kujua kabisa kama kwenye ngumi kuna viama.
Umeona?
Hii ndio mechi yake ya kwanza kukutana na kiama.
Afu sometimes uogope jina yenyewe tunamuitaga stopa. Kwa hiyo stopa aifikiria stopa mtu aina gani?
Unaelewa? Mimi nastopisha tu watoto wadogo hao.
Stopa.
Labda nifike miaka 55 huko ndo wanaweza kunipiga. Sasa miaka hiyo yote natafuta nini wakati kuna vizazi vingine inabidi tuwapishe?
Ndugu yangu hauna mbambamba, ana mbambamba, ala mbambamba.
Aya, nageuza. Ana mambamba. Naam, Selemani Kidunda pamoja naye Fadhil Majia tukizungumza nao kuelekea pambano la siku ya Ijumaa ambalo litarushwa moja kwa moja kupitia Azam TV na litakuwa linarushwa pale Mlimani City, sehemu ambayo unatakiwa kwenda ukiwa umependeza. Vikaptula, visandos, vinjunga hapo havipo, sio sehemu yake. Ni sehemu yenye mtoko wako wewe familia, lakini sehemu yenye ustaarabu kwenda kuangalia ngumi tamu ambazo zina hadhi ya juu. Twende katika mapumziko, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, shughuli ni moto kweli kweli. Hawa Wazalamu na Wamakonde waliopo leo humu ndani, shughuli ni nao. Watu walikuwa wanazungumza mwanzo kwa sababu Kidunda haongei kabisa. Sasa ndio Kidunda ambaye namfahamu mimi.
Yuko hewani na anafanya mambo yake. Lakini pia tuko na Fadhil Majia ambaye huwa hapendi kuongea na mara nyingi bondia wa Tanzania akiwa anapigana utashangaa tu Fadhili kafika kwenye ulingo kama bondia anazidiwa. Hivyo ni kwa nini? Yaani huwa unatokea wapi? Nimefocus kwenye mapambano mengi sana Fadhili.
Ya, kwa sababu mara nyingi nikiona bondia Mtanzania anazidiwa, mi lazima nijitokeze kama nipo ndani ya ukumbi, kwa sababu najua nini jinsi ya kumbadilisha bondia. Unajua, unaweza kukuta kwenye kona kuna watu 10, 5, 6, lakini kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo hawamjengi bondia zidi, wanamharibu bondia. Bondia anatakiwa msikilize kocha na trainer. Umeona bwana? Yaani hao ndio watu wa muhimu kumsikiliza. Sasa bondia anapozidiwa inategemea. Unaweza kumkuta bondia labda pumzi hana, inabidi achezeje ili amalize naye. Anapiga moja mbili, mkamate, anamkamata, refari akija anamwacha. Anaanza tena, analikava ujue.
Kama ulivyoniambia Kama ulivyoniambia.
Hatua ya mwisho. Sasa ikifika kipindi kama bondia yani ile watu yani huyu anamzonga, huyu anamzonga, huyu anamzonga, mwisho wa siku atupate matokeo mazuri. Kwa lazima mimi niumie.
Sasa tunakwenda kwenye pambano hili sasa. Tunapima uzito.
Tunapima uzito kesho Mwenyezi Mungu akijalia.
Utakuwa tushachinja mbuzi au
Bwana da, niwaambia wajimu, nikwambia manyama nyama ile tutakuwa tushaweka, tutoka hapo tunaenda kula nyama, tunapumzika vizuri ili kesho yake tukafanye mambo.
Hamtaongeza kwa sababu nikiangalia naona kwenye shape naona kama uzito umetulia. Sasa kesho msije mkaongeza, maana kuna kesho na Ijumaa. Najua shughuli za kwenu Kidunda umependa mabiriani wewe.
Da, nakwambia ndugu yangu, siku hiyo ndapiga kitu cha ugali kwanza kifanye kazi. Unajua sasa hivi najua nikipita naambia Kidunda ka jamani umeisha, naambia kazi hiyo jamani, mmenipa kazi. Kwa lazima muone udambu udambu. Sasa udambu udambu unaosema afu hauonekaniki pale sio kweli. Lazima waje kuona udambu udambu watu.
Sawa.
Mimi naamini kabisa unamfahamu Kidunda akiwa atreni, akiwa anafanya mazoezi. Kidunda anakuwa mtu, lakini sasa hivi mwangalia, amebakia yeye tu.
Nimekia moja, nimekaa kaa moja.
Kwa hiyo hapa uzito wenu uko sawa.
Mimi uzito nashukuru Mwenyezi Mungu, uzito uko sawa, ushaingia. Yaani hapa nipo, hapa niambia hata ukiniambia bwana kesho upigane, mimi napigana, kwamba nipo katika form tayari na makocha washamaliza kazi yao. Unajua kwa sababu kocha anakufanyisha mazoezi anakuambia asante sana, kazi tumemaliza, tunakuachia wewe. Nikamwambia sawa kocha, nimepokea kwa mikono miwili, naenda kufanyia kazi.
Kuna swala ambalo umelizungumza mapema hapa na umeweza kuonyesha shukrani kwa CDF kwa opportunity ambayo amewapatia na hapo, lakini pia idara yenu ya michezo imeonekana kuleta utofauti sasa hivi. Unajua zamani tulikuwa wanasema promoters wanaogopa kabisa kuingia, nitampata vipi Kidunda, nitampata vipi Bonabucha, nitampata vipi watu.
Gari ya tano.
Nini ambacho mmeshawishi nyinyi kwenye bodi yenu kule, kurugenzi ya michezo hapo?
Unajua kuna kitu kimoja watu wanaona kama sisi ambao ni wanajeshi kwamba kupatikana tabu, kumbe hakuna. Sisi tunachotaka upite katika zile njia ambazo za kumhitaji bondia, unampata saa yoyote wakati wowote, lakini sio tu kumchomoa tu kwenda huko, huwezi ukanipata Nyembela. Mimi lazima uanze na utaratibu. Mbona leo unafanya kazi na Pafu, kesho nitafanya kazi, yani kwamba mimi niko ruksa masaa 24 niko safi. Ndio maana nakwambia kwamba cha kwanza yani kwamba nawashukuru sana wakuu wangu, mkuu wa majeshi, chief of staff, kwamba bila wao mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo yani au mimi wako mdomoni kwangu, nikilala nasema kwamba lazima nifanye vitu wakuu wangu wakiwa wanaangalia wanafurahi, yani kwamba bondia yetu kafanya kitu fulani. Kwa hiyo
Moyo wa udundi.
lazima niwashukuru sana.
Hivi Dada Penina sasa hivi ana cheo gani jeshini? Maana imekuwa ni mmoja basketball alikuwa mzuri sana, netball mzuri, lakini baadaye nikaona yuko jeshini na amekuwa kwenye kurugenzi ya michezo. Ni cheo gani sasa?
Sasa hivi nani Lieutenant Colonel.
Luteni Kanali.
Kwamba naye yani ananifuatilia kila yani nikitoa mguu kaeka mguu, nikiweka mguu hivyo hivyo, kwamba yani ambao viongozi ambao wapo karibu na mimi sana.
Yeah.
Yani umeona mwenyewe sio nimefika hapa nimepigiwa simu kwamba ujue kwamba wapo karibu na bondia wao, kwamba na mimi kwamba wakiwa karibu na mimi na mimi lazima niwafanyie vitu ambao kwamba wao nao wafurahie.
Kuheshimisha taasisi.
Afu sasa hivi nikwambie kitu, sasa hivi ngome inakuja hatari. Kuna vijana, kuna wadogo zetu, kuna moto unakuja.
Yani watafurahi sana kutoka, yani watu watafurahi sana kutoka kwetu.
Wale mlioweka Bagamoyo nini?
Kuna vijana hatari.
Nimeona basketball mmepeleka, soka mmepeleka.
Kuna vijana hatari. Yani kwamba kwanza yani nashukuru Mwenyezi Mungu aongoe au yani awape umri mrefu viongozi wangu kwa mambo wanayofanya.
Bwana, mwaka huu kwenye ligi utavaa jezi za zile timu au utavaa Mashujaa?
Sasa hivi mashujaa. Sasa hivi waniambii kitu, sasa hivi mashujaa. Yani sasa hivi mashujaa tena, yani mashujaa ile tikatika ni waniambii kitu.
Shabiki namba 1 wa Mashujaa.
Yani hauniambii kitu. Na ukija hapo utanikuta pale kama kawaida niko mbele na matarumbeta. Sasa hivi nina mpango wa kununua tarumbeta pa, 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 kila saa.
Fadhili, maandalizi yako yamekamilika, uzito uko vizuri kabisa, kila kitu chako kiko sawa.
Ya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, weti ishaingia hapa, niko vizuri kabisa, maandalizi yako vizuri. Kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uzima na atupe uhai tuweze kufika siku ya tarehe 30 tukawape burudani.
Bwana, mimi na swali moja nitakumpa Kidunda.
Na
Nikilikosea nisawazishe.
sawa.
Nikilipatia ongezea.
Naliacha kama lilivyo.
Unaliongezea.
Naongezea kidogo sawa.
Kidunda, kilo ngapi unacheza?
Mimi nacheza kilo 76.
76. Twaha Kiduku acheza ngapi?
Kilo naye ndo hivyo hivyo, yeye wa kwanza mimi wa pili. Kwamba mimi na mechi weti hiyo hiyo.
Yaani weti yao ndio hiyo hiyo spamido.
Kwa mido.
Spamido.
Mimi natamani kuona Twaha anapigana na Kidunda. Kidunda apigana na Twaha, wewe vipi?
Sawa.
Unatamani kuona hivyo?
Natamani.
Bwana, ukiwekewa mzigo, pambano ni la mwaka huu la mwakani.
Wenyewe
Liweke mwaka huu mwakani.
mimi si mwanajeshi. Mwanajeshi asi vitani saa yote. Kwa hiyo mimi mwanajeshi.
Una matamanio ya kucheza na Twaha?
Nyembela mimi mwanajeshi. Kwa hiyo yani kwambia mwanajeshi sasa hivi hapo utasikia bwana vita vimetokea wapi? Kuna si unaenda unashika bunduki unaenda vitani unaenda kupigana. Mimi ndo hayo kwambia mwanajeshi.
Unajua ananijibu kinamna fulani. Uko tayari kupambana na Twaha?
Mwanajeshi. Ndio anakuambia mimi mwanajeshi, vita saa yoyote.
Muda wote.
Yaani ukiliamsha tu linawaka yani.
Wakati wowote. Uliamshe pale
Yani
tukacheze ndombolo.
Bwana, unaonaje Twaha na Kidunda pambano hili?
mechi itakuwa mzuri sana.
Uzuri wake ni nini?
Mechi mzuri, namjua Twaha, namjua Kidunda. Kidunda ni bondia mmoja wapo ambaye mwenye kipaji cha hali ya juu sana na anatumia experience kubwa sana.
Ndio.
Twaha ni bondia ambaye anatumia nguvu kuliko akili.
Lakini Twaha anabadilika bwana kila game.
Hawezi kubadilika. Twaha mimi namjua vizuri. Mimi nacheza professional, Twaha bado hachezi professional.
Bwana, sio unamwekea debe Kidunda kwa sababu uko naye timu moja hapa.
Simwekei debe.
Basi na mimi ngoja niweke timu Twaha hapa.
Wewe kwa timu Twaha.
Mimi namkubali anabadilika.
Mimi sina timu. Yaani katika Twaha Kiduku na Selemani Kidunda sina timu.
Unazungumzia experience yako.
Yaani hata kama nataka kuwa mchambuzi, yaani yule atofanya mazoezi zaidi ndo atakuja kufanya vizuri, kwa sababu kuna staili ambazo unavyoenda kupambana kuna kushinda na kushindwa. Twaha uchezaji wake yeye haendi kuleta mbwembwe.
Yeah,
Twaha anaenda kupigana ashinde. Sele anaenda kupigana anapigana anaenda kushinda, lakini Sele ana vitu vya udambwi udambwi. Unajua ile? Ana udambwi udambwi, mara kupiga jabu kwa kuside step, kapiga left hook hapa kati kaondoka.
Makacholi.
Twaha mambo haya hana. Twaha anaweka gari kibanda tunakwenda. Kwa hiyo sasa hapo akili ndio itatumika sana kati ya Sele au Twaha. Yaani hiyo fight ni mzuri sana. Yaani siku nikiwa mchambuzi yani
Bwana, mimi nimekuuliza. Hata kama utatokea mjadala, mimi nimekuuliza. Mimi binafsi yangu natamani kuona Sele akicheza na Twaha. Na sio Sele na Twaha tu, yani Sele na Twaha wacheze, lakini promoter aweke mzigo, pambano kubwa.
Kweli inshallah, kweli.
ni mechi kubwa sana.
Kweli.
Yani mzigo uwe mzuri, pambano liwe na sponsorship kubwa, pambano kama linawezekana ndio lio la kufunga mwaka.
Kweli. Sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tu afungue milango basi iende hivyo hivyo kama Nyembela unavoombea.
Sawa.
Basi mimi kama kawaida mimi sio msemaji, si unajuaga wewe.
Yaani hiyo fight kama mimi nakuwa mchambuzi ikianza ndo nitakwambia sasa nakupa majibu ya fight jinsi inavyoenda.
Basi wewe utakuwa mchambuzi hiyo ngumi.
Sawa.
Naam, Kidunda pamoja na Fadhili niwashukuru sana kwa ujio wenu, lakini
Nashukuru sana.
Asante, asante.
pia niwatakie mchezo mwema. Kesho mnapima uzito muda gani?
Kesho tunapima uzito. Naona saa 4.
Na hisi itakuwa saa 5.
Saa 5 Leaders Club, sio?
Yeah.
Kama Solida zitakuwa viwanja vya Posta, bado hatujapewa taarifa lakini
Bado hamjapata confirmation ya mwisho. Tutaweza kuipata katika mshike mshike viwanjani hapo baadaye. Lakini zaidi ya hapo niwatakie sikukuu njema, na hamna jambo jema zaidi ya kumweka Mwenyezi Mungu, kwa sababu
sasa.
Kweli.
wanasema ukitaka kufanya research yako, Mwenyezi Mungu Anatajwa zaidi hospitalini kuliko hata kwenye nyumba za ibada wakati
Ni kweli.
Kweli kabisa, kweli.
mwingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi ni wake Mungu, tunataka tumtaje kila sehemu.
Ni kweli sana. Ni kweli.
Kweli kabisa.
Mwenyezi Mungu yani ndo kila kitu.
Naam. Kwa hiyo ni jambo jema, kuna wenzetu wametoka kwenye kutimiza nguzo moja, nguzo kuu za Kiislamu, wanarudi hapa, lakini pia wenzetu wa imani nyingine nao wapo wakiwa na
Kweli.
Sasa.
imani. Mungu mmoja amesimama na ndio huyo ambaye tunamwamini kwamba anatupa pumzi, anatupa uhai.
Kweli kabisa.
Na ana madhehebu tofauti, kila mtu ana dhehebu lake, lakini Mungu ndo huyo
Lakini ndo
Huyo mmoja.
huyo atamuita God, huyo atamuita huyu, huyo atamuita huyu, lakini ni huyo huyo mmoja.
kweli kabisa. Ndo huyo huyo.
Wewe hata uwe na ubavu wako vipi, umepania kunipiga ngumi, Mungu akiamua inaishia katikati katikati.
Yaani haifiki.
Yaani hata mkono wenyewe hauwezi ukatoka.
Haifiki kabisa.
Kwa hiyo ndo maana da tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Haifiki.
Ndio cha kwanza cha tatu kifika hapa nakwambia da namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi na afya nzuri, yani niko vizuri, niko bomba.
Basi sifa na utukufu ni zake Mungu. Ndipo pamoja na Selemani Kidunda na ndugu yangu Fadhil Majia ambao watakuwepo katika ngumi tarehe 30 pale siku ya Ijumaa katika ukumbi wa Mlimani City. Akitoka kabla hajaingia Selemani Kidunda, mzee wa Nakos, mfaume na kijiji chake kitakuwa. Sasa sielewi kijiji cha Kidunda, kijiji cha Nakos, sijui ule ukumbi utakuwaje wa hii ni shughuli kubwa. Tukutane tena wiki ijayo baada ya mapambano. Shukrani sana.